Ufugaji, uvunaji wa polepole, mradi tunataka kuendeleza tasnia mzima ya ufugaji jongoo katika wilaya ya Mafia. Tunataka tujitegemee, mbegu ya jongoo tupate katika kampuni ya Mpogo Ocean Ranch Limited baada ya kwenda kuchukua Bagamoyo. Kwa hiyo nimekubaliana na vyombo vya fedha, nimekubaliana na watu wa fisheries, mazingira, lakini kikwazo kilichobakia kupata certificate ya NEMC. Hicho ndo kikwazo ili mambo yangu yafanye nini, yafunguke, kwa sababu taasisi za kigeni, wafadhili mbalimbali wanashindwa kusaidia au kufadhili mradi usiokuwa na certificate ya NEMC. Kwa hiyo hili na kiongozi hapo na mhusika yupo, kwa hiyo naona litafanywa kazi kwa muda.
Ameshafika kwenu mzee huyu mkamsikilize.
Rasmi naitwa Lilian Kapakala, meneja wa kanda ya Mashariki Kusini. Nashukuru Mungu leo niko mwenyewe na mzee Mpogo tushakutana naye. Kama nilivyosema, tathmini ya athari kwa mazingira ni mchakato, na mzee Mpogo ndo kwanza tumepokea usajili wake mwezi uliopita tarehe 25, na nakumbuka hadi tarehe.
Mashariki.
Amesajili mradi wake na sambamba na utaratibu wa sheria ya mazingira mwaka 2004 inayoelekeza wawekezaji wote kabla hajafika kwenye kufanya maendeleo kwenye maeneo yaliyohifadhiwa na maendeleo yote ya nchi yetu, lazima apate certificate ya mazingira. Lakini certificate ni karatasi tu, ila ile process tua mbalimbali. Kwa hiyo mzee Mpogo yuko katika mikono salama na alimpata mtaalamu elekezi wa mazingira, ameweza kusajili mradi. Sisi kwa hatua zetu tunamrejeshea barua ya kuendelea kufanya tathmini ya athari kwa mazingira, ili sasa na saizi anaendelea kuona wadau, mtaalamu wake ameendelea kuchakata taarifa alizozipata kwa wadau ili kuhakikisha sasa yeye uendelezaji wake na ufugaji wake wa majongoo na recreational activities, anasema anataka pia watu ukifika waweze kupumzika kwenye maeneo yale, tumeona kwa taarifa zake, ili sisi yaweze kuangaliwa yana athari gani katika swala zima la kimazingira, kwa sababu mara nyingi tunawaambia wawekezaji waje, lakini wasipoteze ile asili yetu, kwa sababu bado tunahitaji watoto na vitukuu vyetu waweze kukuta yale yale majongoo na samaki na vitu vyote vilivyoko ndani ya bahari katika kisiwa cha Mafia.
Manager na.
Mimi kama natamani sana kwanza, namshukuru afisa mazingira hapa, nilikuwa nachokoza tu mada. Afisa mazingira wa kanda ambaye ni mkurugenzi wa kanda ya Mashariki, kwa kweli ni msikivu na anatoa ushirikiano sana.
Mashariki.
Na Mafia amefanya kama ni sehemu yake ya kazi, mara kwa mara huwa tuko naye. Hata mwaka jana alikuwa katika maonesho haya, lakini mara kwa mara anakuja anatupa maelekezo mbalimbali kama wilaya. Na mimi kama mkuu wa wilaya lazima nione namna gani ya kuweza kuwasapoti na kuwainua hawa ambao wana uthubutu wa kufuga haya majongoo na wana uthubutu wa kutunza mazingira. Mzee Mpogo alianza hii kufuga majongoo bahari miaka 2 iliyopita. Na sasa hivi majongoo yake yameshakuwa makubwa. Ni makubwa kuliko yale uliona pale. Ni makubwa kweli kweli. Mimi alishanipeleka timu yangu tumeona. Na hicho ambacho anasema anachokifanya kwa ajili ya kutengeneza sehemu ambayo kama recreation ni kwamba anataka mtu anapokuja sasa nani tazama, yani kuja kuangalia anapofuga yale majongoo, basi apate kisehemu cha kukaa. Yaani anathaminisha ufugaji wa majongoo na mnyororo wa thamani wa utalii. Yaani mtu hapo anapokuja kwa ajili ya kuja kutazama majongoo na anafanya na utalii kabisa wa ndani na anakaa ana enjoy mazingira ambayo yapo. Kwa NEMC tunatamani sana
Kwa hiyo kikwazo ni NEMC.
mtuharakishie.
Sasa nafikiri mfanye hivyo. Yaani NEMC mfanye hivyo. Yaani unajua kuna wawekezaji wengi wanalalamika, wanalalamikia ni taasisi hizi mbili, NEMC pamoja na OSHA. Sijui nafikiri kuna haja sasa, kuna haja hapa, sijui mkae, sijui vizuri uweze sijui kupunguza hizi condition hizi, si kupunguza, si au kuzifanyia haraka. Kwa sababu kama huyu mzee Mpogo kwa kuwa ameshalichukua ombi lake, basi lifanyeni haraka. Wako wengi akina Mpogo hawa na wengine tu wawekezaji wengine. Hiyo ndio shida inayolalamikiwa. Wanaileta kwetu pia, mimi nataka kuwekeza Wachina wanatumia isipokuwa nini? Isipokuwa OSHA.
Alafu kingine mkuu, Mpogo ni mwekezaji ambaye anataka kuja kuwa mwekezaji mkubwa wa ndani. Kwa hiyo lazima tuweze kuwafanya nini, kuwa support wawekezaji wa ndani.
Kwa support ya
Nashukuru sana mheshimiwa, tumepokea, lakini tunafurahi wawekezaji kama Hawa wanaokuja moja kwa moja ofisini na kuepukana na kuwa na kupata wale vishoka tunawaita huko barabarani.
sana sana. Pembeni.
Wengi ndio wanaoweza kutugombanisha hizi taasisi kufikiri kwamba NEMC ni kikwazo, lakini kumbe yule mwekezaji amefika, hajaenda moja kwa moja ofisini.
Nakutana dalali.
Akifika ofisini hajakutana na dalali hapo katikati, mambo yake yanaenda kabisa kwa wakati. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Mzee Mpogo umalizika.